Ninamshukuru Mungu kwa ibada ambayo imefanyika mahali hapa, imemalizika muda si mrefu, na katika kanisa la Eden Park Healing Ministry ambalo liko hapa Mbagala Kijichi, na nimepata bahati ya kukutana na mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Nina maswali kidogo na swali moja labda nimuulize. Baba, naomba nikuulize baba mchungaji, nina swali naomba nikuulize juu ya kanisa la sasa, kanisa la leo.
Ndiyo.
Kanisa la leo linaonekana kuwa na mpasuko mkubwa sana. Kanisa limekosa umoja ule kama kanisa. Kumekuwa na kutupiana maneno ya hapa na pale. Kanisa hili linajiona lenyewe ni zaidi kuliko jingine. Sasa ningeomba labda ufafanue kidogo, unaonaje, una mtazamo gani kweli?
Amin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kile kinachotokea sasa
Amina.
sio kigeni, hata katika nyakati za Biblia kilikuwepo. Kilikuwa na shida kati ya Mafarisayo, Masadukayo na Yesu. Amen. Ila kinachonisumbua zaidi ni kuona hata kanisa linaloonekana linakwenda na mchepuo mmoja kama kanisa la Pentekoste, amen, ambalo linaweza tukatofautiana kwa muonekano na mitazamo tu ya kiitikadi hupo ndani, hawa wanaelewa hivi, wanaamini hicho, wanachukua kile, lakini wote lengo ni moja, ni kupeleka hizi roho kwa Yesu. Okay, moja inaweza ikachangiwa na sababu za watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu na hasa ni wagawe katika makundi. Mtumishi yote wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu kweli hawezi kusikia na ana attack mtumishi mwingine wa Mungu. Kama watumishi wa Mungu wanaweza wakashambulia tu watumishi wengine wa Mungu juu ya waumini wao makanisani na online, watakuwa wanawafundisha nini? Na hii roho ya kuonekana sisi bora kuliko wale inazidi kwa kasi sana mpaka inatisha, inatisha sana. So kwa hiyo hata waumini ni ngumu sana sasa hivi waumini wa huduma hii kuona watu huru wakasali huduma ile na baba yao au mchungaji wao wanaona na akawa fresh mara chache sijui, lakini kila makanisa yamekuwa ni kama kikundi cha mtu, kipande kidogo cha mtu mmoja anakimbizana nacho hivyo, na anaona yuko sahihi kuliko mwingine na kile na kile na kile. Hapana, hii sio ya Mungu, hii ni ya kuzimu, na tuna sababu ya kuiombea iondoke, kama sio kukemea kwa nguvu zote. Lakini sababu ya pili, uchanga. Watumishi wengi wa Mungu wanaingia kwenye kazi ya Mungu na wito, hawakubali kubeba gharama ya kukaa chini, kulelewa, kufundishwa, na pale ndio unapata ule unyenyekevu na kushuka. Amen. Kwa sababu mimi naamini katika jambo moja, kama mwenzako unaona anayemhubiri anamhubiri Kristo, ila kuna vitu kadha wa kadha hamfanani, muombe kwa kila anachokifanya, usizidi kumshambulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Amina. Mimi nadhani ni hivyo.
Amina. Basi ninashukuru kwa ufafanuzi kutoka kwa mchungaji kiongozi wa kanisa Eden Park Healing Ministry, Pastor Alex Philbert Kayagula kwa ufafanuzi wake mzuri. Na mimi namshukuru Mungu. Baba, ninaomba nikuache papumzike.
Amin. Mungu akubariki. Lakini pia wakaribishe watazamaji kwenye huduma yetu.
Tunawakaribisha.
Na umeona Mungu, matendo makuu ya Mungu.
Amina.
Amen. Mungu awabariki.
Amina baba. Tunawakaribisha watu wote. Karibuni katika kanisa letu la Eden Park Healing Ministry ambalo liko Mbagala Kijichi, chini ya mchungaji kiongozi Pastor Alex Philbert Kayagula. Mahali hapa watu tunamwona Mungu, matendo makubwa ya Mungu yanaonekana mahali hapa. Wengi wanafunguliwa, wengi wanawekwa huru kupitia utumishi wake Pastor Alex Philbert Kayagula. Hivyo ninakukaribisha wewe unayenitazama, karibu ukaribie mahali hapa, umuone Yesu, ukutane na Mungu aliye hai anayetenda miujiza na mambo makubwa katika kanisa. Karibu sana na Mungu akubariki. Amina.